Wanavyosema hivyo, na of course ni kweli kwamba Simba wana mechi kubwa, lakini kinachotofautisha Simba na timu zingine ni kwamba Simba mara nyingi kitu kikitokea, umeelewa, yaani kitu kikionekana kigumu kwa watu wengi, Simba ndo mara nyingi huwa wana proof kwamba inawezekana, si unanielewa? Yeah, kwa hiyo katika mechi kama hii ndo Simba wataongeza ule ukubwa wao. Unajua value ya mchezo itaongezeka pale ambapo Simba watafanya comeback kutoka kwenye kupoteza mabao mawili hadi kutengeneza mabao ya kuweza kuwafanya wa progress kwenye hatua ya nusu finali. Unajua ugumu wa mechi kwenye knockout stage ndio unafanya mechi inakuwa tamu. Umeelewa? Tofautisha unakutana na timu kama Rivers United kwenye robo finali ambayo ni timu ambayo kama Simba angecheza kwenye Champions League angekutana nayo automatically kwenye preliminary stage ya CAF Champions League. Na ndio ukweli ambao watu ukiwaambia watakasirika. Lakini Rivers United ukikutana nayo kwenye robo finali ni sawa sawa na timu ambayo unakutana nayo kwenye preliminary stage ya CAF Champions League. Umeelewa?
Hivi eh?
Of course, na hata Marumo Gallants ambayo pia ni ilicheza nusu finali.
Eh.
Umeelewa? Ni timu ambayo haina historia yoyote kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Ni timu ambayo unaweza kukutana nayo.
Haina maajabu.
Of course unaweza kukutana nayo kwenye preliminary stage ya CAF Champions League. Kama mtu anabisha basi atoe fact, lakini huo ndio ukweli. Kwa sababu hata Yanga wameshawahi kukutana na Rivers United kwenye preliminary stage ya CAF Champions League.
Yaani ni kama Njombe mji haina maajabu.
Sawa?
Swadakta.
2021 22.
Corona.
Of course. Kwa hiyo na walitolewa nafikiri kama unakumbuka vizuri.
Swadakta.
Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza ukakutana nayo, lakini tofautisha timu ambayo imecheza hii michuano imeingia kwenye group stage mara nne, na pia watu watofautishe kusema robo finali, kuingia robo finali kwenye kila edition ambayo umefika group stage sio jambo jepesi. Umeelewa? Watu wanajaribu ku underrate kwa sababu maybe timu zao haipo, lakini Yanga wameshindwa ku progress kwenda robo finali katika group stage yao ya pili tu. Umeelewa? Katika miaka ya karibuni, achana na ile ya 1998 ambao walishika mkia kwenye kundi.
Ya CAF Champions.
Msimu uliopita walifanikiwa kwenda robo finali, msimu huu imewashinda, lakini wanabeza robo finali as if kama robo finali ya CAF Champions League ni jambo la kitoto. Of course sio jambo la kitoto. Robo finali ya CAF Champions League ni yani, mtu ukiona anafika robo finali ya CAF Champions League, kila siku narudia, ukiona anafika robo finali ya CAF Champions League, huyo ana uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho pasipo kutumia nguvu, umeelewa? Na kuna timu zimeshakuwa knocked out kwenye michuano hii ya CAF Champions League kwenye preliminary, wakatupwa kwenye shirikisho, wakafika all the way finali na wakatoa taji. Raja Casablanca inakuwa one of the best example. Kwa hiyo kwa nini mtu anatokea huku anaanza kubeza eti robo finali? Timu yako imeshindwa kufika robo finali, unasema robo finali si chochote. Na hakuna sehemu ambayo Simba walisema wanajivunia kufika robo finali, umeelewa? Kwamba ndo wanatamani. Of course katika slogan zao zote mara nyingi wanaonekana kutaka kuvuka hatua ya robo finali, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wanabidi wakifanye. Sasa in case wanaosema kwamba mechi ni ngumu, of course mimi nakubaliana nao, mechi kwa upande wa Simba ni ngumu kwa sababu kuifunga timu ya Misri ambayo imeshakutangulia mabao mawili kwenye mchezo wa kwanza sio jambo rahisi. Afrika kama Simba wataweza kufanya hivyo, itakuwa ni timu ya tatu of course. Umeelewa? Mara ya mwisho waliweza kufanya Esperance de Tunis, umeelewa? Dhidi ya Al Ahly mwaka 2018. Al Ahly walitangulia mabao 3-1 katika first leg ya CAF Champions League finali ambao ilichezwa katika uwanja wa Burj Al Arab, wakashinda mabao 3-1. Waka return leg wakaenda kucheza Tunisia, si umeelewa? Wakacheza katika dimba la Olympic Stade Hamadi Agrebi nchini Tunisia na wakaweza kupoteza kwa mabao 3-0. Automatically Esperance Sportive de Tunis ikaweza kufanikiwa kutoa taji la CAF Champions League. Lakini kabla ya hiyo 2018 imechukua miaka mingapi imagine kwa timu kutoka Misri kutangulia mabao kwa margin ya tofauti ya mabao mawili na kupoteza katika second leg? Ilikuwa mwaka 1975 ambapo Ghazl El Mahalla waliweza kushinda katika first leg kwa mabao 3-1 dhidi ya Enugu Rangers katika dimba la Mahalla Stadium. Umeelewa? Baadaye wakaenda wakapoteza mchezo katika dimba la Nnamdi Azikiwe kule nchini Nigeria kwa mabao 3-0. The same score kama ambavyo Esperance de Tunis ilifanya. Umeelewa? Na automatically wale Enugu Rangers na yenyewe ilikuwa ni finali ya African Cup of Champions Club kipindi hicho, ndio hii Champions League ya sasa hivi. Of course Enugu Rangers kipindi hicho timu kutoka Nigeria zilikuwa ni hatari miaka hiyo. Kwa hiyo watu wanabidi waelewe. Kwa hiyo Simba Sports Club itakuwa timu ya ngapi? Ya tatu kama itaweza kufanya comeback ya tofauti ya mabao mawili dhidi ya timu kutoka Misri.
Ya tatu.
Kwa sababu comeback za hivyo zimekuwa nyingi, lakini mind you, Simba ndio inashikilia comeback ya kihistoria zaidi ya kupindua mabao 4-0 mpaka kufunga mabao 5 dhidi ya timu kutoka Zambia. Hiyo ndio inakuwa the best, lakini hii ilikuwa ni ugenini. Sasa safari hii wanaweza kuweka rekodi ya, lakini pia kwenye CAF Champions League wana rekodi nyingi, lakini ikiwemo kufunga mabao mengi zaidi kwenye group stage. Inakuwa timu ya pili kufunga mabao mengi kwenye group stage. Ukitoa kile kipigo cha TP Mazembe ambacho Mazembe waliwahi kumcharanga, walishawahi kumcharanga Club Africain of course mabao 8. Umeelewa? Simba Sports Club inaungana na timu kama ASEC Mimosas katika timu ambazo zimewahi kushinda mabao 7 kwenye hatua ya group stage ya CAF Champions League dhidi ya Horoya. Na mind you, Horoya alikuwa ameshinda mechi ya kwanza kwa bao 1-0. Sasa why not washindwe kumfunga Al Masry kwa tofauti ya mabao 3? Umeelewa? Na mara nyingi ujue mabao yanakuwa mengi ukiyafikiria, lakini mchezo ukianza baada ya dakika 10 tu Simba wamepata goli. Unataka kuniambia dakika zingine zilizobaki Simba wanashindwa kupata goli za kuweza ku score kwanza ile ku level ile aggregate, kisha kuangalia namna ya kuweza ku exceed ile aggregate na kuweza kwenda hatua ya nusu finali.
Aggregate.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina na mimi naamini hivyo kwa sababu Simba Sports Club kama mfano angepita kirahisi dhidi ya Al Masry, maybe ameenda kule Misri akashinda 2-0, akaja huko akashinda 2-0, akaprogress kirahisi kama hivyo, alafu maybe anakutana na Zamalek, automatically asingekuwa amejifunza chochote kwenye hatua ya nusu finali. Lakini mfano akiprogress hapa, wakati alijitengenezea ugumu Misri, kuna kitu tayari amegain kuelekea kwenye safari yake ya nusu finali ambayo kinaweza kikamsaidia kuingia finali kirahisi, kwa sababu automatically hatarudia makosa. Si umeelewa?
Umeona nini Heavyweight ambayo inakupa imani ya kwamba Simba bado nafasi anayo? Uliona kitu ambacho kilitokea kwenye hatua ya makundi, mnyama atakuja kumaliza hapa mchezo si Young Africans basi litapakiwa na bado mambo yatakuwa magumu kwa upande. Kwa nini kwa Simba hapo unaona kuna imani ya wao kuvuka kwenda nusu fainali?
Unajua, kwanza nikwambie kitu kimoja, wale Al Masry hawatokuja na plani yoyote ambayo inahusisha kushambulia. Umeelewa? Of course inawezekana wakaamua hivyo, lakini kwa probability ni ndogo, kwa sababu tayari wana mtaji wa mabao 2. Maanake watakuja kukaa nyuma ya mpira, na hata ukijaribu kuangalia statistics zao msimu huu sio timu ambayo inaonekana dominant kwenye kumiliki mpira au kumiliki mchezo. Ni timu ambayo ina enjoy zaidi kucheza kutokea kwa kukaa deep, kucheza chini zaidi, kuacha wamiliki wapinzani wamiliki mpira. Katika michezo ambao wamecheza kwenye group stage ni miwili tu dhidi ya Enyimba ndio waliweza kumiliki mpira katika tai zote mbili. Mingine yote wao walikuwa chini ya 40% ya umiliki wa mpira. Tafsiri ya haraka haraka, Simba watapewa room ya kuweza kujaribu kufanya anavyoweza kufanya kwenye kushambulia. Watajaribu kupewa hiyo space ya kushambulia watakavyoweza kushambulia. Na Simba haijawahi kushindwa kushambulia timu ambazo ziko kwenye low block. Unanielewa? Yaani kwamba timu ambazo zinalinda Simba washambulie washindwe. Of course wana wachezaji wenye uwezo wa kutumia nafasi finyu au maeneo finyu kuweza kupitisha mipira na kuprogress shambulizi. Na ndio maana ndio timu pekee kwenye ligi kuu kushambulia, yani kuwa na wastani mkubwa zaidi kushambulia kupitia eneo la katikati ya uwanja kuliko timu yoyote. Timu zingine nyingi zinakuwa zina combine maeneo ya pembeni na katikati. Simba Sports Club hata kama umefinya uwanja kivipi, watapiga pasi kupitia eneo la katikati na watafungua ile defense yako na watakufunga. Kwa hiyo Al Masry watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya, lakini hata pembeni wale mafullback wanaweza wakawa na sura zaidi ya moja, wanaingia sana ndani sawa, lakini hata pembeni wako vizuri, kwa sababu pembeni advantage kubwa ni kupiga cross, maana yake ndio method yenyewe ya kutengeneza shambulizi. Ukishakuwa karibu na touchline hakuna namna nyingine zaidi ya kupiga cross. Kwa hiyo wanaweza wakafanya hivyo pia, wakapiga crosses ndani na wakajaribu kuwin zile second ball. Na kama hujui ni kwamba Al Masry kwenye mipira ya cross sio wazuri sana wao kwenye kushambulia zile, kwa sababu ya mtu kama Salah Mohsin wakina Makhluf, lakini wakiwa wanashambuliwa wao kwenye cross wanakuwa sio effective sana. Kwa hivyo mimi siamini kama Simba wanaenda kutumia cross, lakini watapewa muda wa kushambulia watakavyo, na hapo ndipo Simba watakapopimwa. Je, wanavyoshambulia wanaweza wakatoka na chochote? Na wakishafungwa goli moja automatically plan inabadilika. Watu wanashindwa kuelewa. Mtu anakaa anajaribu ku underrate tu, unajua. Al Masry akisha concede goli moja, ile structure ya Anis Jelbene yote inakuwa imeshafunguliwa. Anabadilisha structure immediately. Anapobadilisha kuna impact mbili, unaweza ukabadilisha ukarudisha mchezo in your favor, lakini vile vile inaweza ikatokea structure uliobadilisha ikakufanya ukaconcede magoli mengi zaidi na zaidi. Sio, unanielewa?
Of course, na ndio kitu ambacho kinawakuta timu nyingi, mfano timu nyingi ambazo zimekula magoli mengi ni kwa sababu hiyo, ikiwemo wale Horoya, umeelewa, ikiwemo FC Platinum na timu kadha wa kadha ambazo zimekuja hapa na kukutana na kipigo. Basi miongoni mwao ni unakuta ni hiyo, wana concede goli la mapema, wanapagawa, wanakuja wanachezea magoli mengine mengi zaidi. Kwa hiyo automatically Simba kama wataweza kupata goli moja kwanza, unajua wasifikirie kwamba tutapataje matatu, tafuta kwanza goli moja la mapema, umeelewa? Ukishakuwa kwenye aggregate ya 2-1, of course Al Masry lazima atapagawa, umeelewa? Na atakapopagawa manake possibility ya kupata goli jingine, kwa sababu magoli mawili ni possible tu Simba kuyapata first half. Achana na maneno, of course ni possible kabisa Simba kupata magoli mawili, lakini hata historically huyu Al Masry hana, yani huwa hafurukuti katika mechi za away, umeelewa?
Dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Msimu huu so far hajashinda mechi yoyote ya away. Sawa, eh? Alipoteza bao 1-0 dhidi ya Zamalek ambao ni ardhi ya nyumbani kwa sababu wote ni wa Misri, lakini alitoa sare ya bao 1-1 katika mechi zote mbili kati ya Enyimba pamoja na Black Bulls Maputo katika mechi zake za away. Sawa. Kwa hiyo ni timu ambayo hata kwenye preliminary stage kabla ya kufuzu huko hakushinda mechi ya away. Kwa hiyo ni timu ambayo haishindi mechi za away. Lakini mara mwisho kushinda mechi ya away ilikuwa ni dhidi ya FC Nouadhibou msimu wa 2020 of course. Walishinda 3-4, umeelewa? Ya, lakini kwenye knockout stage walishinda mara mwisho hatua ya robo finali kwenye mechi ya away ilikuwa mwaka 2018 dhidi ya USM Alger ambapo waliweza kushinda bao 1-0 na ndo waliweka rekodi ya kushinda mechi zote mbili za hatua ya robo finali dhidi ya USM Alger. Sawa? Kwa sababu mechi ya kwanza pia waliweza kushinda kwa bao 1-0 vile vile. Kwa hivyo sio kwamba ana historia ya kutisha kwenye robo finali au kwenye mechi za away kwa ujumla wake kwenye hatua yote kuanzia preliminary mpaka knockout stage ya kombe la shirikisho.
Swali langu la naomba niliweke la mwisho kwa siku ya leo, Heavyweight. Unahisi hii mechi itakuwa ni kipimo cha kupima Mwalimu Fadlu kwamba ni mwalimu ambaye anaweza kuibeba timu ikiwa katika hali yoyote na kuifikisha kwenye nchi ya ahadi?
Ehe. Of course yes. Hiyo ni kitu ambacho ni true kabisa. Kama ikitokea kuna moment kocha ye mwenyewe anaelewa, unanielewa kwamba hapa huu mtihani ni mzito, na kocha mkubwa automatically anapimwa na mechi nzito vile vile. Tayari nimesha concede mabao mawili, unaelewa, ambayo ningeweza kuyaepuka katika mchezo wa kwanza. Je, nafanya vipi? Unajua mwaka 2021 Simba ilikuwa ina uwezo wa kwenda finali ya CAF Champions League. Unaelewa?
Kwa Orlando
Ya Champions League. Of course walitolewa na Kaizer Chiefs ambayo ilienda moja kwa moja mpaka finali.
Champions League, okay. Kaizer Chiefs, yeah.
Umeelewa? Mechi ile ya away Didier Gomes da Rosa ndo aliharibu kwa sababu alikuwa anajaribu kujiaminisha kwamba ataweza kupata goli la away. Matokeo yake akawa anazidi kuconcede pasipo kupata bao lolote.
Bao lolote,
Automatically ikamjengea mlima mrefu katika mechi ya marudiano. Ni kocha mzuri, lakini angalia alivyo ruin career yake.
bao 4
Kwa sababu kama angeweza kufika finali ya CAF Champions League akiwa na Simba, automatically angekuwa ameweka CV kubwa na kikosi cha kuweza kufika finali kwa kipindi kile alikuwa nacho.
kilikuwepo.
Wachezaji wengi walikuwa wana perform vizuri. Louis Miquissone mpaka Al Ahly waliamini huyu ni mchezaji wa kucheza Club of Century. Sasa mwisho wa siku aliruin kwa sababu gani? Kwa sababu alijaribu kujiaminisha kwamba mimi naweza nikapata walau goli katika ardhi ya ugenini. Matokeo yake akajikuta anazidi kuconcede bao. Unaelewa? Dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo ilikuwa ina underperform sana kwenye michezo ya ligi. Unaelewa? Kwa hiyo automatically game plan kwenye knockout stage zinaamua sana uwezo wa kocha kimbinu na kifikra. Kwa hiyo hiyo ni kipimo kikubwa sana kwa Fadlu, na ni bado kijana, hana uzoefu mkubwa kwenye hii michuano. Lakini kama ataturn vitu around na kuweza kufuzu progress kwenda nusu finali, atatengeneza CV nzuri zaidi ya kuaminika zaidi. Lakini kama atashindwa kuprogress, automatically hata yeye mwenyewe atakuwa amefeli kile kipimo, na sitoshangaa kusikia kama Simba waliamua kumuondosha kwenye kikosi. Possible, ingawa sio lazima, lakini possible ipo kwamba akishindwa kuprogress, kwa sababu itaangaliwa ameondoshwa katika namna gani. Mfano akija akifungwa, ndio itakuwa ni kwa mara ya pili Al Masry wanashinda home and away toka waliposhinda mwaka 2018. Kwa hiyo sidhani kama Simba watakuwa wata entertain hilo swala. Kwa hivyo ni kipimo kikubwa sana na kinatisha, anatakiwa ajiangalie. Hiyo ni ndoto nzito Ndoto ya kutisha kwa Fadlu Davids huu mchezo ni ndoto ya kutisha. Sawa? Yeah.
Anaitwa Dulla Heavyweight ama heavyweight_Dula ndivyo unavyoweza kumpata kwenye mitandao ya kijamii. We kama una kwako leta, alafu wajibizane kwa hoja. Hatutaki mashambulio binafsi kama maelezo yake ya awali alivyoyazungumza. Sisi kwa hapa tunaweka nukta, yapo mengi ambayo tutakusogezea kadri ya vile ambavyo tutakuandalia wewe.